Halo, habari. Karibu kwenye presentation ndogo kama ambavyo niliahidi, ambayo inaelezea sababu zinazopelekea bili au ankara ya maji kutokuwa ya kawaida na njia za kuepuka. Abnormal water meter reading. Nimesema kutokuwa ya kawaida kwa sababu bili ya maji sio lazima tu ilete shida kama inaonekana kubwa sana, hata ikiwa ndogo sana wakati kuliko kiasi cha maji kilichotumika, hilo pia linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo lazima tujue shida iko wapi na tuone namna ya kuitatua. Kwenye hii presentation nimeweka vitu kama 9 ambavyo vitatusaidia kuelewa concept nzima na nini cha kufanya. Kwanza, maana ya ankara ni nini, ambayo bila shaka kila mtu anafahamu. Aina za bili au ankara, usomaji wa bili za maji kwa mujibu wa mwongozo wa mdhibiti huduma au kwa mujibu wa sheria, utofauti wa muonekano wa tarakimu za dira za maji kwenye usomaji. Lakini pia kuna aina za dira za maji, kuna sababu zinazosababisha bili kuwa kubwa au kuwa ndogo, abnormality, na mbadala wake au na namna ya kufanya. Pia tupate uelewa kidogo juu ya utoaji wa bili za maji, namna zinavyopatikana. Kitu kingine pia ruzuku za serikali au taasisi binafsi au wafadhili ambavyo wanasaidia kupunguza bili ya maji ambayo ilitakiwa mteja uilipie, lakini pia na hitimisho. Kwenye mazungumzo au maandishi yangu, eneo ambalo nitatumia neno bili au ankara vinakuwa vinamaanisha au vina maana moja, kwa hiyo isikuchanganye. Ni neno tu la Kiingereza na Kiswahili, lakini pia kusema mita au dira ya maji ni kitu hicho hicho, kwa hiyo tuelewane hapo. Maana ya ankara, ankara ni nini au bili ya maji ni nini? Haya ni malipo ambayo mteja anayalipia baada ya kutumia maji. Labda kila mwisho wa mwezi mamlaka inatuma bili na mtu analipia. Lakini pia kwa wale wateja ambao wanatumia bili za malipo ya kabla, yani prepaid, wenyewe wananunua token au wananunua maji kabla hawajayatumia. Hiyo ndio maana ya bili ya maji au ankara ya maji. Na aina za ankara, aina zipo nyingi zenye zina matawi mengi sana, lakini aina kuu mbili ambazo kwa muktadha huu tunaweza tukazungumzia ni ya kwanza ni zile ambazo hazifuati ujazo wa maji, hasa maeneo ambayo hawajafungiwa dira za maji, ni flat rate. Mtu kila mwezi anakadiriwa tu, mteja sijui wa majumbani ametumia 14,000 au mteja wa biashara 20,000 au 30,000 na kadhalika. Lakini pia kuna nyingine ambazo ni zinazofuata ujazo wa maji ambazo ndio hasa lengo la mjadala wetu, au volumetric billing, kwamba mtu ana maji anapima maji aliyotumia alafu anayalipia mwisho wa mwezi. Kwa hiyo aina zote mbili ambazo nimesema hapo juu zina matawi mengi mengi madogo madogo ambazo tusingependa. Kwa mfano labda kuna wengine bili na, I mean, matumizi ya maji yanavyozidi kuongezeka ile gharama kwa unit inapungua, wengine matumizi yanavyoongezeka gharama inaongezeka. Tunasema ni block tariff ambazo baadhi ya mamlaka zina adapt hiyo. Tusingependa sana kuzungumzia huko kwa sababu sio context ya presentation yangu leo. Usomaji wa bili au mzunguko, inabidi wasome bili kwa muda gani au kila baada ya muda gani? Kwa mujibu wa kanuni za usambazaji maji na usafi wa mazingira za mwaka 2016 au the Water Supply and Sanitation Quality of Service Rules za mwaka 2016 ambazo zilitangazwa kwenye tangazo la serikali namba 176, mita inabidi isomwe au dira ya maji inabidi isomwe angalau mara moja kila baada ya mzunguko wa miezi miwili. Meter reading must be done at least once every 2 months as long as it can be assessed by the licensee. Licensee inamaanisha mamlaka. As long as inafikika au inaweza kusomwa, isipite miezi miwili haijasomwa. Ndio maana mamlaka nyingi zinasoma kila baada ya mwezi. Kwa hiyo zipo ndani ya ile boundary au ile mipaka ya sheria. Kinachofanya labda kila mamlaka ianze nyingine tarehe 30, nyingine sijui tarehe ngapi, tarehe ngapi, inategemea na idadi ya wasoma mita ambao wanao pale, inategemea pia idadi ya wateja, njia ya usomaji, simu, labda kama kuna baadhi ya mamlaka ndogo ndogo labda hazijaingia kwenye mfumo wa Unified Majis, inawezekana wakawa wanatumia daftari. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kusababisha mamlaka iamue inaanza tarehe 10, inaanza tarehe ngapi, lakini mzunguko wa siku 30 ndio jambo la muhimu, kwamba kila baada ya siku 30 huo umepata bili yako moja na sio chini ya hapo.
Kitu kingine, utofauti wa muonekano wa tarakimu za dira za maji kwenye usomaji. Hili ni tatizo na limezua vita nyingi sana kwa baadhi ya wateja kwa uzoefu wangu kwenye mamlaka za maji. Ankara ya maji inatozwa kutumia kipimo au kizio cha mita za ujazo au tunaita unit. Ambazo unit moja au tunaita mita ya ujazo moja sawa sawa na lita 1000. Muonekano wa zile namba ambazo zinaonekana pale lazima mteja aweze kusoma na kufahamu kwamba hizi ni zinamaanisha ni unit ngapi, ili imsaidie kutafsiri ile message au ujumbe ambao anatumiwa na mamlaka kila mwisho wa mwezi: ndugu mteja fulani fulani fulani, mita yako imesomwa, usomaji uliopita ilikuwa unit hizi, mita usomaji wa sasa ni unit hizi, tafadhali hakiki usomaji whatever whatever whatever. Kwa hiyo lazima ufahamu. Tofauti kwa mteja anayetumia mita za malipo ya kabla au prepaid, yeye anaponunua moja kwa moja anapata zile token ambazo ni kama ilivyo luku tu, akiziingiza pale zinampatia maji yale ambayo ameyalipia. Sasa kuna uandishi wa aina nyingi kutokana na mtengenezaji au manufacturer, lakini aina kuu mbili ni zifuatazo. Ya kwanza ni dira zenye namba nzima nzima inayoonyesha mita za ujazo au cubic meters au units, ambazo mita zina ujazo mita moja ya ujazo ni sawa na lita 1000 kama nilivyosema nyuma. Kwa mfano ikiandika 000125, hiyo inamaanisha kwamba unasoma tu zile namba nzima za mwisho kwamba ina unit 125 au mita za ujazo 125. Lakini kuna dira ambazo zinasoma kwa lita. Hii ikiwa ina maana kama ikiandika 00125500 inamaanisha hizo ni lita. Kwa hiyo ili kupata unit au kupata mita za ujazo lazima ugawanye kwa 1000. Kwa hiyo kwa mfano ikiandika 00125500 ukigawanya kwa 1000 hapo unapata kumradhi, unapata 125.5 au mita za ujazo 125.5. Kwa hiyo anaweza kaandika labda 125 kamili au 126, yote inakuwa haina madhara. Na mita za aina hii zilizo nyingi unakuta zimeandikwa lita au zimeandikwa times, zidisha kwa 0.001. 0.001 maana yake ni sawa na kugawanya kwa 1000. Oh, kwa hiyo ili upate unit unachukua zile unit digits au zile tarakimu unagawanya kwa 1000. Mara nyingi zile namba tatu za mwisho unakuta zimewekewa rangi nyekundu kuonyesha kwamba zile ndio zikigawanya kwa 1000 utapata cubic meters au utapata mita za ujazo, na zinaandikwa zilizo nyingi kama ambavyo tutaona kwenye baadhi ya picha inaweza kuwekea hapa chini. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu, kwa mfano mita ambazo ni kubwa, kwa mfano back meters ambazo zinasema kwenye vyanzo vya maji, nyingine huwa unakuta zimeandikwa kabisa kwamba times 10 au times 100 au times 1000 au zidisha kwa 10, kwa 100 au kwa 1000 au kama ugawanyo. Lakini pia mita nyingi huwa zinakuja, mita zile kubwa kubwa zinakuja na manyo au na description, maelezo ya ile mita zinakuwa zimekufafanulia vyovyote. Kwa hizi mita ndogo ndogo za wateja ni jukumu la mamlaka pia au mtoa huduma kumwelekeza mteja ili awe na amani na kile ambacho kinakuja. Kwa mfano ukiangalia hii eneo la kwanza hapo kuna dira mbili, moja ikiwa imeandikwa 2313 alafu imeandikwa kabisa mita cubic au mita za ujazo. Hizi ni dira ambazo namba nzima yote inaonyesha unit au mita za ujazo. Baadhi ya wateja wanagombana sana na wasoma mita au na mamlaka kwa kudhani kwamba labda hiyo ni 23.13 au ni 231.3, wanadhani hiyo namba ya mwisho ni unit. Hapana, hiyo namba ya mwisho sio unit, bali ni yote ni namba nzima. Pia hapo hapo pembeni yake kuna mita ambayo imeandikwa 00029 moja kwa moja, tena imeandika mita cubic kwa mbele. Hiyo moja kwa moja kwamba hizo namba zote ni namba zinazoonyesha unit au zinazoonyesha mita ya ujazo. Hivyo haugawanyi wala kuzidisha na kitu chochote, unachukua kama zilivyo na kuzichukua kama ni mita za ujazo au unit kama ambavyo tumezoea kuita. Aina ya pili, angalia kwa mkono wa kulia imeandikwa 00323501, alafu kwa chini utakuta imeandikwa 1 liter, alafu 10 liter, 100 liters chini ya zile namba. Sometimes haiandiki hivyo, lakini inaandika times au zidisha kwa 0.001. Maana yake hiyo zile ni lita. Ili upate mita za ujazo au cubic meter lazima ugawanye kwa 1000 au uzidishe kwa 0.001.
Kwa mfano hiyo mita nyingine pembeni kabisa mkono wa kulia imeandikwa 2085995, alafu pale chini kabisa imeandika zidisha kwa 0.001. Tafsiri yake ya kuzidisha hapo ni sawa na kugawanya kwa 1000 ili upate mita za ujazo ambazo ndio zinatumika kwenye kupata bili. Hivyo ni muhimu mteja ukafahamu kwamba mita yangu je, ipo kama hiyo ya kwanza au ipo kama hiyo ya pili ambayo inapima kwa lita au hata ikawa tofauti, lakini mara nyingi zinaelezea hapo. Kama hauelewi, ni vyema ukaweza kuwauliza watumishi wa mamlaka ya maji au msimamizi ili akueleweshe, ili uwe na amani na maji ambayo unayatumia. Aina za dira za maji. Dira za maji tunaweza kuzigawanya kwenye makundi mengi kulingana na mtengenezaji, uwezo wake wa kuhimili mgandamizo, pressure, ambao kuna class B, class C na kuendelea, lakini siku hizi class B zimeshaacha kutumika, wengi ni class C zinatumika, ambazo angalau zinaweza kuhimili pressure ya maji ikiwa kubwa, au ukubwa wake, kipenyo, aina ya matumizi, baada au kabla, ambayo kwa muktadha huu nitaelezea aina mbili ya dira, yaani dira za matumizi ya maji baada, amini za kulipia baada ya matumizi na zile za kulipia kabla ya matumizi. Dira za kwanza ambazo ndio wengi nadhani tunazifahamu ni hizi za malipo ya baada ya matumizi, yaani unatumia kwanza maji alafu baadaye unalipia. Na aina ya pili ni dira za matumizi ya kabla au prepaid meters ambazo ndio focus ya wizara kwa sasa. Wanahimiza mamlaka zilizo nyingi zilizofanikiwa sana zimeanza kufika mpaka kwa wateja wa kawaida, lakini baadhi zimeanza kwa wateja wakubwa na wafanyabiashara na taasisi ili kuwapunguzia usumbufu wa upatikanaji wa maji. Kwa hiyo wanalipia, ni kwamba tu zile mita zinakuwa zina mfumo ambao umelinki au umeunganishwa na mfumo wa usomaji wa uandaji Ankara au unified billing system, ambazo wanatengeneza token kama ilivyo luku za umeme, alafu mteja anaenda kuingiza kutokana na yale maji ambayo anataka kuyatumia. Mteja anashauriwa anunue maji mengi ili mita isiwe na jizima zima, kwa sababu maji yakisha inajikata, maji yakisha inajikata. Kwa hiyo kule kujizima na kuwashwa mara kwa mara kunafanya betri linachoka mapema na pengine linakufa mapema. Kwa hiyo unaweza kushangaa unanunua maji kidogo kidogo, mwisho wa siku betri likaharibika siku ambayo una dharura, pengine ni weekend ile watu hawapo ofisini au hawapatikani, ikakuletea shida. Lakini mteja akinunua maji mengi anakuwa yani token za maji mengi anakuwa na guarantee kwamba haiwezi kutokea changamoto na betri la mita yake litakaa muda mrefu. Kumbuka, kwa mujibu wa mwongozo wa kuchagua, kufunga, kufanya majaribio na kutengeneza au kurekebisha dira za maji wa mwaka 2021 ambayo inaitwa Guideline for Water Meter Selection, Installation, Testing and Maintenance for Water Supply and Sanitation Authorities uliotolewa na EWURA, dira zote za maji zinatakiwa kupimwa na Wakala wa Vipimo Tanzania, Weight and Measurement Agency WMA, kabla ya kufungiwa kwa mteja. Hivyo dira zote hufungwa alama au seal yenye jina za Wakala wa Vipimo WMA kwa ishara ya kupimwa na kuhakikiwa kwa ajili ya matumizi. Mwongozo huu unatumiwa na mamlaka zote kuandaa sera ya dira za maji au water meter policy, na zinahuishwa kila baada ya mpango wa biashara kuisha. Labda mpango wa biashara mara nyingi unakaa miaka mitatu. Kwa hiyo kila miaka mitatu labda mmebadilisha idadi ya wateja imeongezeka, naamini teknolojia imebadilika, whatever, mnaweza mkauhuisha ile sera ya dira za maji au water meter policy ili kuendana na hali iliyopo, na mwongozo upo hapo kama nilivyokuwekea, unatoa maelezo yote na kusaidia mamlaka katika kuandaa water meter policy au sera ya dira za maji. Sababu zinazosababisha bili ya maji kuwa kubwa au ndogo, abnormality in water meter reading. Nasisitiza bili ya maji kutokuwa abnormal sio tu kuwa kubwa. Wateja wengi hawalalamiki ikitokea mita imesoma sifuri, anasema haina shida bwana, apata maji, lakini ikitokea imekuwa kubwa ndio analalamika. Lakini kimsingi mteja anatakiwa kutoa taarifa mita ikiwa umepata maji alafu labda umetumia message ya sifuri, unaweza ukafurahia kwamba nimepata sifuri, kumbe msoma mita hakuja, au labda alikuta gate limefungwa kwa wale ambao mita zipo kwenye gate, alafu mwisho wa siku mwezi ujao ukashangaa unasomewa bili ambayo ni cumulative, yani ya miezi miwili, ukashangaa mbona bili imekuja kubwa, imekuweje? Kumbe mwezi uliopita haikusomwa. Lakini mfumo lazima utengeneze bili kwa kila mteja. Kwa hiyo unashangaa unapata ambaye yupo active, unakuta unapata bili ya sifuri na maji ulipata.
Sababu ya kwanza ni kuvuja kwa bomba mbele ya dira. It can happen. Inaweza ikatokea kuna kamfujo kadogo ndani, lakini kwa sababu kana labda sehemu ambazo zinaweka upatikanaji wa maji kanavuja kidogo kidogo mara kwa mara, ukawa hauoni kwamba kuna hiyo shida, na mwisho wa siku zinavyozidi kujikusanya zile kwa mwezi mzima, labda kwa maeneo ambayo yanapata maji masaa 24 au hata kama masaa 12, ni maji mengi ambayo yanapotea, na dira inasoma kila tone la maji linalopita. Hata kama wewe kwa macho ukiangalia unaona kama haitembei, lakini yale maji yanapimwa. Hivyo ni muhimu sana kujiridhisha kama mita yako kama bomba zako ndani hazina mvujo. Sababu nyingine, kuacha maji yanamwagika kidogo kidogo kwenye mifumo ya ndani, jikoni, bafuni, chooni. Unaweza kushangaa bomba labda lina leakage ndogo, unasema nitamwita fundi mwezi ujao, lakini kama yale maji yanatokea yanamwagika wakati wote, yanajikusanya na baadaye bili inakuja. Kwa hiyo utakuwa hauna mtu wa kumlaumu tena hapo kwamba kwa nini bili imekuja kubwa. Kingine ni ubovu wa dira ya maji. Ubovu wa dira ya maji unaweza kuwa chanya au hasi. Kwa mfano labda unakuta mtu anasema nimefunga bomba zangu zote za ndani, lakini naona mita inatembea na nimejiridhisha. Sio shida yani, wala ikitokea hivyo haimaanishi kwamba sijui mamlaka imetaka iwe hivyo au hapana. Dira za maji ni kama ilivyo mechanical device yoyote, ni simu au pampu au TV, inaweza ikatokea ikawa imepimwa ikafanya kazi vizuri, lakini baada ya kufungwa, vimetengenezwa na binadamu hivi vitu, baada ya kufungwa ikatokea ikaleta shida. It's okay. Cha msingi ni unawasiliana na mamlaka na ni haki yako kuwasiliana na mamlaka. Wanakuja wanaipima, na upimaji ni very simple, na nitaonyesha hapo mbele, na wewe unaweza kupima wewe mwenyewe. Wakijiridhisha kwamba haifanyi kazi vizuri, wanaiondoa. Ndio maana ukienda kununua simu, hata kama kwa brand ambayo ni inafahamika, very popular, inatengeneza vitu original, wanakupatia warranty. Kwa nini? Kwa sababu mechanical device zinaweza ikatokea fault wakati wowote, hata kama ikiwa ndani ilikuwa nzima kabisa. Kwa hiyo ikitokea shida, warranty ya mteja wa maji ni kubadilishiwa mita na mamlaka ya maji, ambayo kimsingi mita huwa haziuzwi. Mita wateja wanapewa free, wananunua tu vifaa vingine. Kwa hiyo ikitokea una wasiwasi na mita au inaonekana mita ni mbovu, kuwa huru kuwasiliana na mamlaka husika ili wakubadilishie, kwa sababu ni haki yako, baada ya kujiridhisha kwamba hakuna mvujo mbele ya mita wala hakuna changamoto nyingine yoyote. Nyingine ni makosa katika usomaji wa dira ya maji. Inaweza ikatokea hasa zamani wakati wanasoma kwa madaftari, basi baadhi ya mamlaka hizo nyingi of course zimeshaachana na hiyo habari. Baada ya mfumo mpya wa Wizara ya Maji wanasoma kwa njia ya simu. Kwa hiyo akikosea kuingiza ile namba moja kwa moja unakuta labda mtu amechoka, ni binadamu hawa, au hata labda ana changamoto zake, labda ni uzembe, inaweza ikatokea badala ya kuandika 17 akaandika 170, ikaenda moja kwa moja kwenye mfumo. Bahati nzuri ni kwamba mfumo wa saizi una loophole ya kubadilisha au kurekebisha. Kwa hiyo ukipata ile bili, ndugu mteja, mita yako imesoma, ukiona sio kawaida kajiridhishe pale, nenda mamlaka kabla bili hawajatoa, wanakurekebishia na mwisho wa siku hali inakaa sawa. Ukiiacha mpaka bili itoke, maana yake tayari watakuwa tena wana changamoto baadaye kuja kufanya marekebisho mpaka ya fedha, kwa sababu mfumo ukisha calculate ile bili ya maji tayari inakuwa ni maduhuli ya serikali. Kuyaondoa mle ni shughuli, kwa sababu serikali lazima inasema unataka kuibia, unataka kumfutia mtu deni, alafu kumbe hela labda umechukua kwa njia ya mgongo. Kwa hiyo kumbe ni vizuri mteja kustuka kabla bili haijatoka. Na watu wengine wakiona ile message, haina shida, hawafuatilii. Mita pengine ipo karibu tu, wala hawafuatilii. Ikitoka sasa bili ya kulipa, ndugu mteja, wewe unadaiwa 80,000, tayari tumbo linakuwa tumbo joto, alafu wanaanza kugombana nao kwamba kwa nini bili imekuja kubwa. Lakini alipewa nafasi ya kufanya marekebisho kabla ile mamlaka hawajafanya mahesabu ya hela ambayo anatakiwa kulipa. Kwa hiyo ni bora ukaisaidia mamlaka kwa sio tu unaisaidia mamlaka anyway, niseme ukaepusha usumbufu wewe mwenyewe kwa kufanya nini? Kwa kwenda kujiridhisha usomaji ambao umekuja pale, ukawapigia simu kwenye siku hizi kwenye zile nani, kwenye zile message ambazo wanawatumia kuna namba ya simu pale chini ambayo inaelezea kwamba hakiki usomaji, alafu piga simu kwa namba hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo unapiga simu kama labda haipatikani au whatever, unafika mamlaka au unapiga kwenye namba ya simu ya mamlaka. Mamlaka karibu zote siku hizi zina nini wanaita toll free number, unapiga bure muda wowote, wanakusikiliza.
Na lile lalamiko lako linaandikwa. Kwa hiyo maana yake likiandikwa na wasiposhughulikia, unakuwa una haki ya baadaye kuja kuwabana kwamba jamani, nilipiga simu tarehe fulani nikamwambia mita yangu mbona imesoma, nimetumia message ambayo haina uhalisia na mkatengeneza ankara ya maji vile vile bila kunifanyia marekebisho. Kitu kingine ni mabadiliko ya matumizi ya maji. Inawezekana kuna ujenzi, umwagiliaji, ugeni, msiba, sherehe. Kuna mwingine wageni wamekuja wanajiachia maji kwa sababu yanatoka, bili imekuja kubwa. Ah, mbona mimi sijazoea kuona bili kubwa jamani, watu wenyewe walikuwa watano tu. Ulifanya monitoring nzuri ya matumizi yao ya maji. Kwa hiyo ni msingi ukajiridhisha na matumizi ya maji hasa kwenye mabadiliko ya idadi ya watu ambao wapo pale kwenye nyumba yako. Kitu kingine, kuimarika kwa hali ya huduma. Maeneo yenye migao ya maji unakuta bili ya mazoea anapata labda uniti 10. Alafu imetokea wakati fulani huduma ikawa imeboreshwa, maji yakaanza kutokea mara nyingi, lakini bado anataka bili ile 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 ya shilingi 8,000 kama ambavyo ilikuwa anaipata wakati kuna shida ya maji. Kwa hiyo maji yanavyokuja, matumizi ya maji labda alikuwa anajibana sana kwa sababu ya kuogopa mgao. Sasa maji yanakuja mengi, anaongezea matumizi na shughuli ambazo labda ziwe za lazima au sio za lazima, lakini anataka bili ije ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu pia kujiridhisha kwamba sasa kama upatikanaji wa maji umeongezeka, niendelee kujidhibiti, au kama naongeza matumizi ya maji, basi nijue kwamba bili itakuja kuwa kubwa pia. Kitu kingine, kurukwa kwa miezi bila kusoma kwa dira ya maji. Alafu baadaye inakuja kusoma kwa pamoja, cumulative reading. Hii kuna baadhi ya nyumba labda ambazo mita zao wamezifungia kwenye fence au kadhalika, ndio maana wanashauri mita zisifungiwe, zikae nje ambapo mteja anaweza akazisoma, msoma mita anaweza akazisoma wakati wote. Kwa sababu kama mita yako imefungia au umewekea labda chemba ukaibania, alafu nyumbani haushindi hapo, mtu ana wateja 1500 wa kusoma, kila siku anakuja anakuta pamefungwa, inawezekana akashindwa kusoma mwezi huo, alafu bili ikaja sifuri, mwezi unaofuata akakubahatisha akakukuta anasoma za miezi miwili kwa wakati mmoja, bili itakuja kubwa obviously, ambayo labda haujaizoea na ikakuletea shida. Kwa hiyo ni jambo la msingi kujiridhisha kwamba bili yako inasomwa kila mwezi na unapata ujumbe. Usipopata ujumbe, si unauliza jamani, nimezoea kabla mwezi haujaisha huwa natumia message, vipi kuna shida? Ah, msoma mita labda wamebadilisha labda mfumo wa usomaji, wanakuambia, angalau unakuwa na amani. Hiyo ya ubovu wa mita nimeshazungumza tayari, na kwamba unabadilishiwa na it can happen, inaweza ikatokea, wala sio kesi sana. Nini kifanyike? Jambo la kwanza, hakikisha koki za mifumo ya maji ya ndani na nje inafungwa vizuri. Kila tone la maji linapita kwenye dira ya maji linasomwa. Kwa hiyo usichukulie poa, kamfujo ni kadogo tu, haina shida, nitamuita fundi sijui. Ah, no. Ukiona kamfujo au kamfujo kako kanapotokea kwa muda mrefu, kanakuja kuongezea bili ya maji na kuwa kubwa, na mwisho wa siku itakuletea shida wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiache maji yanamwagika ndani. Kuna wengine ile shower au zile bomba za kuogea ndani, unakuta zina maji yanamwagika kidogo kidogo pale. Ah, anaona kawaida tu, haina shida. Yaani hakikisha mivujo yote yote, mvujo au pia mabomba yako yale ya ndani, koki kama zina shida zitengenezwe haraka ili zisikuletee ugomvi wewe na mtoa huduma. Kitu kingine, chunguza dira yako kama inazunguka wakati koki zote zimefungwa. Ni ishara ya mvujo usioonekana juu ya ardhi au ubovu wa mita. Kwa hiyo kama umefunga koki zako zote alafu unaona mita inazunguka, toa taarifa tu, watakuja mamlaka wataiangalia, na watakavyoiangalia watasema kwamba hii ina shida tuibadilishe, hivyo tu. Kwa hiyo usikubali pale kulalamika, ah, mimi yangu jamani wewe inazunguka. Umetoa taarifa, toa taarifa ili uwe na uhalali wa kulalamika, kwa sababu wanakuwa ni kosa lao. Na kwenye mikataba ya huduma kwa wateja imeelezea vizuri, tukitoa taarifa angalau zisipite siku kadhaa au masaa kadhaa kabla hawajaja kurekebishia, ili uweze kupata huduma ambayo inakupa amani na kile unacholipia una amani nacho. Kitu kingine, hakikisha unaweza kuisoma vyema dira ya maji na kuhakikisha usomaji uliotumiwa na mamlaka au kuhakiki usomaji uliotumiwa na mamlaka. Kama sio, toa taarifa ili dira yako ibadilishwe. Kwa hiyo kuna wengine labda mita inaweza ikatokea labda mita imechoka ya muda mrefu, Sasa pale juu kwenye kioo hapasomeki. Kwa mfumo wa sasa lazima huwe unaweza kusoma. Waambie mamlaka waitengeneze kwa kubadilisha kioo au wakuletee mita nyingine mpya ili uweze kuisoma na kuweza kujiridhisha na ule ujumbe ambao unatumiwa kila mwisho wa mwezi kwamba hakiki usomaji. Sasa utahakiki vipi kama mita haisomeki? Lazima mita iwe inasomeka ili uweze kuisoma na kuhakiki ule usomaji. Kitu kingine, dhibiti matumizi ya maji nyumbani kwako, hasa kwa watoto ambao pengine hawajui thamani yake. Watoto wengi wanapenda kuchezea maji. Inawezekana wewe hata ukiwa haupo wanachezea maji, jiridhishe kama matumizi yanakuwa yapo salama. Kitu kingine, dhibiti matumizi ya maji wakati wa matukio yanayokusanya watu wengi. Hiyo pia kama haudhibiti, ujiandae, bili itakuja kubwa, kwa sababu wenyewe hawafahamu kwamba kuna malipo baadaye. Kama kuna sherehe, kuna nini, watu wengi labda wakachezea sana maji. Sawa, hatusemi sherehe zisiwepo, lakini tunazungumzia ujiandae na bili itakayokuja, kwa sababu kila tone linalopita linasoma kwenye dira ya maji. Kitu kingine, hakikisha dira yako inasomwa kila mwezi, usikubali kulimbikiza usomaji. Mwingine dira yake, nasisitiza tena kwa wale ambao dira zipo kwenye mageti, ndio wote anafunga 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 anafunga, mwisho wa siku miezi mitatu hawajasoma, siku kija kusoma inakuja 100,000. Ah, mimi sijazoea, ndio ushazoea shilingi. Ah, lazima ukubali kulipia gharama ya changamoto hiyo. Kwa hiyo jitahidi mita yako, yaani ushirikiane na mamlaka kwa ujumla, ili mita yako iweze kusoma kila mwezi, itakurahisishia kupata bili ambayo ni ya wastani. Kitu kingine, kama unawacha watoto nyumbani, chunguza, huenda watu wa nje wanakuja kuchota maji bila wewe kujua, au pengine wanauza maji bila wewe kujua. Hizi kesi zipo nyingi kwa uzoefu wetu. Kuna nyumba nyingine unakuta mama yake akitoka, watoto wanajaza vyombo pale ndani, kumbe wanawauzia majirani, ndoo shilingi 100 100, shilingi 50 50, wanapata hela hapo. Wewe ukifika unashangaa, mbona jamani, mimi na watoto watatu tu, tena mtoto mmoja ameondoka ameshaenda shule boarding. Sasa imekuja sasa hizi bili imeongezeka wakati tumepungua, badala ya bili ingepungua. Unafuatilia kwa makini. Sometimes unaweza kuingia kwenye ugomvi na mamlaka, kumbe waliobakia yeye ni dada wa kazi au whatever, akawa na kamradi kake kadogo kujiuzia maji hapo, wewe umepambana na mamlaka, kumbe dira inasoma sahihi. Nini kifanyike kingine? Usichezee dira ya maji kwa namna yoyote ile kwa nia ya kuathiri usomaji, itakugharimu wewe na mamlaka husika. Dira ya maji kama nilivyosema ni kifaa ambacho kinawekwa pale, lakini kinalindwa kwa ushirikiano wewe pamoja na mamlaka. Ukichezea dira ya maji ni kosa, kwa sababu ule ni muundombinu wa maji, na ndio maana hawajakuuzia, wamekupa bure kama sehemu ya huduma, lakini unawajibika kuilinda. Kwa hiyo ukiichezea kwa namna yoyote ile ili kuathiri usomaji wa mita, unaweza kushangaa baadaye ikakupiga wewe mwenyewe, ikaja ikaleta abnormal reading, ukasema hii imekuweje, au ikasoma yani whatever. Cha msingi usichezee mita wala kucheza chezea gate valves then what, wewe deal na bomba lako kule. Kama unaona mita ina shida, waite waje warekebishe, ili waubebe mzigo wa kama ikitokea kuna changamoto imetokea baadaye, kuliko wewe ukaichokonoa chokonoa, mwisho wa siku ukakamatwa na sheria namba 5 ya 2019 ya usafi wa mazingira, usambazaji maji na usafi wa mazingira imeelezea vifungo pamoja na fine za kutosha, 500,000 minimum mpaka milioni 5, sijui milioni 50, na kifungo sijui miezi 6 mpaka miaka 5. Sasa hizo shida zote za nini? Ni bora pata huduma halali ambayo utakuwa na amani nayo, lakini pia utasimamia kwenye haki yako ili mamlaka ikutendee. Kingine, dhibiti umwagikaji wa maji ovyo wakati wa kudeki, kuoga na kupiga mswaki. Kwa wale ambao wanatumia mifumo ya maji ya ndani, wanapoteza kiwango kikubwa cha maji, substantial water loss, wakati wa kuoga kwa bomba za kutiririsha maji au shower na kupiga mswaki katika sinki la kunawia au washing basin. Ni dhahiri unaweza kuona kama ni kidogo kidogo, lakini inajikusanya kila baada ya siku, baada ya mwezi, maji yanakuwa ni mengi na mwisho wa siku utawajibika kuyalipia. Kwa hiyo funga maji wakati unapiga mswaki au unajipaka sabuni au unasugua mwili whatever. Vinginevyo kubali kwamba unakuja kulipia hayo maji. Kwa hiyo ni mojawapo ya tunasema indoor water use management, udhibiti wa maji wa ndani ambao ni muhimu sana, kila mtu unavyotumia ujue utalipia. Ikumbuke unaweza kupima pia ufanisi wa dira ya maji wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwa lita ndoo ya lita 10 au lita 20. Cha msingi lita 10 au lita 20 inaishia kwenye ule mkanda wa chini ambao unatumia ndoo kuishika, usije ukajaza mpaka juu ukasema hiyo ndio lita 10. Hapana. Na kwa mfano picha kama hiyo, mara nyingi mamlaka nyingi zinapenda kuitumia kwenye kutoa elimu ya Elimu ya usomaji wa dira ya maji, kuna vimikanda pale na vimeandikwa. Kuna kamoja kale ka kwanza kabisa kuanzia kulia kushuka chini kanapima lita 100, kinakofuata kanapima lita 10, kanakofuata kanapima lita 1, kanakofuata kanapima mililita 100. Kwa hiyo kwenye lita 10 pale maana yake kamzunguko kamoja lita 10, mzunguko lita 10. Kwa hiyo ni rahisi tu kujua pia ukapima wewe mwenyewe au kwa msaada wa mamlaka wanaweza wakusaidia kukuelekeza na mwisho wa siku ukajiridhisha na mita yako. Kama ina shida wanakubadilishia tu, wala haina shida. Kama ni mbovu, yani utaratibu upo, yani mita zipo, ni kifaa hiki, yani kama ilivyo simu yako inaweza ikazima ghafla, hata mita ndipo hivyo hivyo. Kwa hiyo yani sio kama kimetoka mbinguni kimeshuka papa kwamba kisilete shida, hapana, inaweza ikaleta shida, lakini tunataka mamlaka isimuibie mteja na mteja asiibie mamlaka, ili kila mtu mtoa huduma aridhike na mpokea huduma aridhike. Kitu kingine ni uelewa wa jumla katika ukokotaji wa ankara za maji. Kiujumla, bei kama ilivyo kwenye mavuno yako au biashara yako yoyote ile, unachukua gharama ulizotumia unagawanya kwa kiasi ulichozalisha unaweka na faida. Lakini kwenye mamlaka za kwenye maji hakuna cha faida. Kinachofanyika, bei ya maji unachukua gharama zote ambazo mamlaka imetumia, wanagawanya kwa jumla ya ujazo wa maji ambayo yanazalishwa. Na hii maji yanayozalishwa yanapunguzwa kwa wastani wa maji yanayopotea pia non revenue water. Gharama zinazohusisha ujenzi wa miradi au ukarabati, matengenezo, uendeshaji wa ofisi, gharama za watumishi, ada za kisheria, uwekezaji, umeme na kadhalika, zote zinahusika pale, isipokuwa kwa miradi ambayo inafadhiliwa na serikali au na wadau wa maendeleo, ile gharama yake haiingii kwenye kukokotoa bei, isipokuwa maji yanayozalishwa kutokana na miradi hiyo ndio yanaingia hapo. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka haijatoa hela zake, kwa sababu mteja anajigharamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile miradi ambayo imetolewa kama ruzuku na serikali au na wafadhili, ukiweka zile gharama zake pale, maana yake itapandisha bei ya maji kuwa kubwa sana, wakati haijatoka kwenye mamlaka, na ile hela itaingia kwenye mamlaka. Kwa hiyo ila maji yanayozalishwa kwa sababu yatakuja kuuzwa na hela itaingia kwenye mamlaka, yanaingia pale chini kwenye namba ya chini, kwa hiyo yanapunguza zaidi bei ya maji. Kutokana na mgawanyo wa wateja waliopo majumbani, biashara, viwanda, taasisi na matumizi yao na matarajio ya kuongezeka kwao, huwezi amini, baadaye unaweza kuikokotoa bei ya kundi moja moja la mteja kwa kila mamlaka kwenye tunaita water tariff calculation au estimation. Baada ya kupata bei wanaongezea 1% ambayo ni ada ya EWURA, isipokuwa kwa wenzetu wa maji vijijini ambao wanahudumiwa na RUWASA, wale wenyewe nadhani mfumo wao ni tofauti kidogo. Jumuiya za watumia maji zinafanya vikao kwa usimamizi wa RUWASA, wanaongeza bili za maji. Lakini hivi juzi juzi mamlaka, amini Wizara ya Maji ilitoa mwongozo kutokana na aina ya chanzo au aina ya nishati inayotumika kuzalisha maji na bei tofautiana. Kwa mfano wale ambao maji ya mseleleko, maji ya diesel yanazalishwa kwa diesel, maji yanazalishwa kwa sola, kila sehemu waliwekea utaratibu wa bei za maji. Kwenye issue ya ruzuku kama nilivyosema, kwenye kanuni ya kukokotoa bei za maji, kama serikali isingetoa ruzuku ya ujenzi wa miradi, ina maana gharama za ujenzi huo zingehusishwa kwenye kukokotoa bei na hivyo kupandisha bei ya maji. Kwa hiyo serikali inakuwa inamsaidia mteja au mwananchi kulipia sehemu ya ankara au tunaita indirect subsidy, hasa ukizingatia maji yanayozalishwa kwenye mradi yanaingia kwenye kanuni ya kutafuta bei za maji na kuishusha. Vile vile miradi inayojengwa kwa wafadhili mbalimbali ambayo sio mkopo haihusishwi gharama za ujenzi, lakini kwenye kutafuta bei, isipokuwa yale maji ambayo yanazalishwa yanawekwa pale ili kupunguza bei ya maji zaidi. Lakini kama mamlaka inajenga kwa kukopa, ile hela lazima iingie, kwa sababu lazima ije ilipe hayo madeni ambayo yamekopa. Hitimisho kwenye malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa au Sustainable Development Goals, lengo namba 6 linazungumzia upatikanaji wa maji safi na salama na ya kutosheleza, au kusema clean water and sanitation kwa kifupi.
Lengo hili linahitaji nguvu ya pamoja kulifikia. Eneo nyeti na muhimu ni ulinzi wa vyanzo vya maji na miundombinu yake. Baadhi ya wananchi wanadhani kwamba kulinda vyanzo vya maji au miundombinu ya maji ni kazi ya serikali tu, yeye anachotaka ni maji, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tushirikiane, serikali pamoja na wadau mbalimbali na wananchi wakiwa ndio wadau namba moja kulinda vyanzo vya maji, lakini pia kulinda miundombinu ya maji. Usikubali kumwona mtu anakata bomba la maji au anachepusha maji, whatever whatever. Toa taarifa, kwa sababu hivyo unakuwa unaisaidia mamlaka na serikali katika kuhakikisha wanapata maji ya kutosha. Mtu akiharibu bomba, maana yake utasababisha na watu wengine wasipate maji. Ni muhimu kufanya kazi kwa ushirikiano ili kurahisisha kusaidia mamlaka au na watoa huduma wengine kwenye kutoa huduma vizuri ambayo itatupatia ahueni watu wote. Maji ni uhai. Kwa mawasiliano au kama una swali unaweza kuniandikia kupitia mawasiliano hapo chini, ikiwemo barua pepe, Instagram hiyo hapo, YouTube, kote huko unaweza ukauliza au ukatoa maoni yako ili kabla sijatoa kitu kingine pia nikitoa alert utaipata kwa haraka zaidi. Kwa mfano kwenye YouTube ukisubscribe, maana yake siku nikipakia kitu kingine utapata notification. Au kwenye Instagram ukiwepo kwa hilo jina langu ukinifuatilia hapo, ikitokea siku nimeweka taarifa fulani utaiona, kwa hiyo utasoma na kuipata elimu. Asanteni sana na Mungu awabariki kwenye majukumu yenu. Kwa heri.